Mtazamaji wa SDK Media, mimi ni Mura 28 hapa. Niko na mchambuzi wangu hapa. Leo tutaangazia mchezo uliotamatika jioni hii ambao ulikuwa usiku huu ambao ulikuwa unachezwa na Namungo, walikuwa wanacheza na Dar es Salaam Africans. Dar es Salaam ameibuka na ushindi wa goli 2-0 baada ya kilio cha muda mrefu kukosa matokeo, hatimaye leo anapata matokeo. Niko na mchambuzi wangu hapa, tutaangazia kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa mchezo ulikuwa kwa vipi na hatimaye Yanga anaibuka kupata matokeo. Bwana, mambo vipi?
Mambo poa kabisa.
Yanga anaibuka na ushindi, mashabiki wanarudisha matumaini. Kiufundi mechi ilikuwa kwa vipi?
Kwanza haya ni matokeo ambayo Yanga alikuwa anahitaji kwa asilimia kubwa kutokana na mechi inayomkabili ya kimataifa. Kama angeweza kupoteza hii mechi au kwa kutoa hata draw kwake ingemweka katika wakati mbaya, kwa sababu inahitaji wachezaji wanahitaji kuwa na morali kubwa. Kwa matokeo haya yalikuwa ni lazima Yanga niwapate ni pointi 3 ili kuwaweka wachezaji katika performance nzuri. Kimchezo kipindi cha kwanza ilionekana Namungo ni waheshimu sana Yanga, ni walikaa nyuma kwa kumwacha Yanga amiliki mpira, Yanga acheze. Na kweli Pep Guardiola mnene Juma Mgunda kipindi cha kwanza alitegemea hivyo kwamba tukae nyuma kutokana na matokeo ya mechi tatu za Yanga zilizocheza nyuma, atakuja kwa kutaka mpira, atahitaji ni kwa wa kwanza kwenye kila aina ya mpira wa kugombania pasi. Kwa hiyo hivyo tunahitaji tukae nyuma ili sisi tuwashambulie kwa counter attack. Alifanikiwa hivyo kwa kipindi cha kwanza ambacho Kabunda performance yake kuwa mbovu, yani kwa kipindi cha kwanza Kabunda atalaumiwa kutokana kwamba kweli Namungo alikaa nyuma na counter attack zilipatikana kwa aina striker aloanza nayo Juma Mgunda, ndio naweza kusema kwa asilimia kubwa kwa kipindi cha kwanza yeye ndio ameiangusha Namungo.
So ni kitu gani kilichonufaisha Yanga kupata matokeo kwa siku ya leo?
Kilichonufaisha Yanga ni kupata matokeo mechi ya leo ni aina ya kocha wa Yanga alivyoingia ni kipindi cha pili na wachezaji wenyewe kuonesha kwamba tunaitaka hii mechi. Hatuhitaji kukaa sana na mipira, tunahitaji tuguse 1 2, tunaondoka, tunakonivuka mstari wa katikati, tuwe spidi kubwa ni kwa ajili ya kuhakikisha ni waarest wapinzani, tunawapa ile nafasi ya kujiamini muda wote. Tunahitaji nitoe ni kwenye ni goli la mpinzani. Credit kubwa ni kwa Duke Abuya, kazi kubwa aliyoifanya ni katika ni safu ya kiungo mkabaji. Yeye ndio man of the match wa mechi.
So Yanga kipindi cha kwanza ilikuwa inaonekana inakimbia sana, lakini wakifika kwenye final third ya mwisho ilikuwa ile mikimbio inakata, lakini baada ya kurudi kipindi cha pili ikaonekana kuna kasi kubwa ya ajabu, wanaanza nayo chini wanaenda nayo juu. Siri kubwa ilienda kupatikana vyumba vya kubadilishia nguo au wachezaji wenyewe waliamua kuwa wanahitaji mechi.
Kwanza wachezaji wenyewe kipindi cha pili ni walionekana kwamba mechi ni wanahitaji, wanaitaka mechi kwa hali yoyote, kwa sababu baada ya hapo Yanga atasafiri ni kwa pata sehemu haja, ni kwa ajili ya mashindano ya klabu bingwa. Kwa hiyo mechi ya leo ilikuwa inamhitaji sana Yanga apate matokeo. Kilichosababisha yote ni aina ya approach ya mwalimu wa Yanga alioanza nayo, kwa sababu mechi ilimhitaji Clatous Chota Chama mapema sana, lakini nashangaa kwa nini ni kocha alichelewa, lakini hizo ni mbinu za mwalimu, kwa sababu mechi kipindi dakika 45 za kwanza zilikuwa zinamhitaji Clatous Chota Chama, kwa sababu Yanga walikosa mtu wa mwisho ambao anaweza akatuliza tempa ya mchezo na kupiga zile pasi za mwisho za kwenda ni kwa Kennedy Musonda, kwa Aziz Ki, ili ni kuweza ni kupata ni pointi 3 muhimu.
Hatimaye Kennedy Musonda yule wa Zambia leo ameonekana Ruangwa.
Ya ni kweli ni Kennedy amerudi. Yaani kiuhalisia kwamba mastrika wengi wanapitia kama ni mwingi ni wa kufunga, sio ni Kennedy Musonda peke yake. Duniani kote tunaona kwamba mastrika sasa hivi wanapitia kwenye wimbi zito la ufungaji, lakini leo pasi nzuri inapigwa ni nyuma ni ya mgongo wa mabeki, Kennedy Musonda anakutana nayo, finish, anamaliza kiustandard wa hali ya juu, anamwangalia Beno Kakolanya amekaa wapi, anaipiga ni kushoto kwa Beno, kwa kulia ni kwa Beno Kakolanya, anaiandikia Yanga goli la kuongoza.
Namungo alizidiwa kwenye position gani? Yani ile position ya kati, position gani zaidi?
Namungo alizidiwa ni kwenye position ya kati, ni baina ya namba 6, namba 10 na namba 8 ya Ya Namungo ilikatika kabisa, iliwapa role namba 6, namba 8, namba 10 ya Yanga kufanya kile ni wanachokifanya. Narudia kusema man of the match ni Duke Abuya, kafanya kazi kubwa. Yeye ameweza ni kuwamiliki viungo wote watatu ni wa Namungo na kufanya kile anachostahili kukifanya na kufanya mpira uonekane kwamba ni mwepesi. Kwa Duke Abuya man of the match.
Turudi kwenye goli la pili, ilionekana baada ya Namungo kufungwa goli wakaamua kuifungua timu yao kutoka nyuma kutafuta goli, lakini inaonekana zilikuja zikapigwa kama pasi tatu tu goli linaingia. Unafikiri Namungo kosa walilofanya ni kufungua mtego wao wa kwanza?
Kwanza Namungo kipindi cha pili hawakutaka ni kuheshimu Yanga. Walivyoona ametoka nao dakika 45 za kwanza, dakika 45 za pili Namungo hakutaka ni kuheshimu Yanga, na ndio maana alifunguka. Baada ya kupigwa ni goli la kwanza, Namungo alifunguka ni kwa kuamini tunaweza kupambana tukasawazisha, na hicho ndicho ni kilichowakosti Yanga. Na wachezaji wakubwa wenye performance nzuri ambao ni wanajua thamani ya kila mechi, ambao ni wanajua ni muda gani na wakati gani tutafute matokeo na tupate matokeo. Baada ya Namungo ni kufunguka, zinapigwa ni pasi takriban tatu, pasi ya nne inaenda ni kuzaa goli. Clatous Chota Chama kwa utulivu wake mkubwa sana, anatulia, anamiliki mpira kwenye posha kubwa ndani ya 18, hana papala, anapita, nimwekea ni Pacome Zouzoua, anamalizia katika goli la pili. Safi sana. Credit kwa Clatous Chota Chama kwa utulivu wake na akili nyingi, nini nifanye ndani ya 18.
Pacome anapepea goli la pili lile pale ile.
Pacome sishangai yeye kufunga kwa sababu hata huko nyuma ana mechi alizokuwa anaziamua yeye.
Inaonekana ile movement alianzisha yeye mwenyewe, alafu akampa Chama hapo akatembea nayo.
Pacome toka mechi inaanza ni mchezaji ambao alianza kwa kuonesha kwamba hii mechi mimi nahitaji, kwamba hii mechi, yani ni mchezaji kwamba katika akili yake ilikuwa imejengeka kwamba hii mechi mimi natakiwa ni mtu wa kuiamua hii mechi hususan katika kuanzisha ni kupata matokeo, kwa sababu ukiangalia hata ni goli anafunga, movement kaianzisha yeye na anakwenda kumalizia yeye, finishing bora sana, anaiandikia Namungo goli la pili.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.
Bwana, mimi ni Mura 28 hapa na sign out. Tulikuwa tunapiga story, tulikuwa tunauchambua mchezo wa Yanga pamoja na Namungo. So usikose kufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Kule YouTube tunapatikana SDK_media, pale Instagram mjini tunapatikana SDK_media, vile vile na Facebook na TikTok tunapatikana hivyo hivyo. So tukutane next time. Bye bye.